Ni Front Page Recap. Gazeti Mzalendo limeandika Tanzania Misri mwendo wa kukuza uchumi teknolojia. Habari ni katika ukurasa wa pili, sanjari na habari picha yenye kichwa cha habari karibu, ikimwonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akisalimiana na Rais wa Jamhuri ya Kiarabu ya Misri Abdel Fattah El Sisi alipowasili viwanja vya Ikulu Dar es Salaam. Majirani wasimulia maisha ya miaka 22 bila Bibi Nyau. Afya, asilimia kubwa ya wanaume ni wagumba. Heche hachomoki tuhuma za ufisadi, ukurasa wa tatu. Dr. Mwinyi atua kituo cha utafiti teknolojia India, ni katika ukurasa wa pili. Polisi walivyomdaka mtuhumiwa mauaji ya baba, baba mdogo na maajabu taka za ugali maharage kuzalisha gesi. Habari kubwa kwenye gazeti Mwananchi Tanzania ni jinsi ya kufikisha taarifa za kushtua, ipo katika ukurasa wa nne. Tanzania Misri kuanzisha kituo cha usafirishaji, kumtelekeza mgonjwa wa akili kosa kisheria, ukurasa wa tatu. Mirungi yatafunwa hadharani kwenye baa, BAKWATA yavunja ukimya sakata la wafuasi wa Sheikh Walid ni katika ukurasa wa tano. Na mbaroni kwa kuwaua baba na baba mdogo. Mtandao wa simu za mkononi Halotel Tanzania hawana baya pale wanapokupa commission kama wakala wa huduma za kifedha wa Halopesa unaponunua lipa namba ya Halotel ambayo pia inakuwezesha kupata stika bure. Lakini pia ukinunua bando la shilingi 2100 kupitia menyu ya Halotel ya nyota 148 nyota 66 reli unapata GB moja unayoweza kuitumia ndani ya siku 10, lakini ikitokea bando limekata kabla ya siku 10 utaendelea kutumia WhatsApp bure kabisa. Halotel Tanzania, pamoja kwa ubora. Gwiji la habari Tanzania, gazeti Habari Leo Jumapili limeandika Tanzania Misri kimkakati maeneo 12. Misri yaahidi kujenga hospitali kubwa ya kisasa. Zaidi ukurasa wa tatu. Kuna habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na mgeni wake Rais Abdel Fattah El Sisi wa Misri alipowasili viwanja vya Ikulu Dar es Salaam kwa ziara ya kitaifa jana. SGR yaleta mageuzi usafirishaji mizigo, ukurasa wa nne. Mwinyi asema Zanzibar itakuwa kitovu cha teknolojia ubunifu. Shehe Walid atoa kauli yake ya kwanza tangu kuondolewa. Kanuni mpya usajili mitandao ya kijamii hadharani. Kijana atuhumiwa kumuua baba mdogo wake awafukia nyumbani, ni katika ukurasa wa pili. Na watoto watatu wafa kwa kuzama bwawani Zanzibar. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Pia Chanoga Agrovet wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Na katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Pia wanatoa ushauri wa mazao mbalimbali na kutembelea mashamba. Namba zao ni 0784 90 75 35. Mwanga wa Jamii, gazeti Nipashe Jumapili limeandika fursa mpya, Rais Samia atoboa siri nafasi ya Misri katika uwekezaji nchini, wasomi wachambua faida. Habari ukurasa wa tatu. Simulizi kijana aliyeua baba na baba mdogo ni katika ukurasa wa pili. Tovuti ya Rais Ruto wa Kenya yadukuliwa, wataka milioni 838 kuiachia. Zaidi ni katika ukurasa wa 17. Mwongozo mpya wa magereza kusaidia wafungwa kujiajiri. Siku ya Nelson Mandela, urithi funzo aliloacha kwa dunia ya leo, na kisa jamaa aliyooa mke mumewe akiwa gerezani. Mhanza Enterprises wanauza viatu vya aina tofauti, ukihitaji gumboot, moccasin, kubazi, sendro za aina tofauti. Wana simple raba, vibajaji, viatu mbalimbali vya shule pamoja na yebo yebo. Wanauza viatu vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima. Bei zao ni kitonga sana, wanauza kwa jumla na rejareja. Namba zao za simu ni 0685 15 83 86.
Kwa ukweli na uwazi, gazeti Zanzibar Leo Jumapili limeandika Dr. Mwinyi atembelea kituo cha teknolojia India, sanjari na habari picha ikimwonyesha rais huyo wa Zanzibar na mwenyekiti wa BLM na ujumbe wake akipata maelekezo kutoka kwa wataalamu wakati alipofanya ziara kutembelea kituo cha utafiti na ubunifu kilichopo nchini India. RC akemea utoaji vibali holela vya ujenzi mijini. Serikali itaendelea kuimarisha mazingira ya wajasiriamali, asema Hemed. City awahimiza wajasiriamali kuchangamkia mikopo. China yasema haijaingilia uchaguzi wa Marekani. Tanzania Misri za kubaliana mashirikiano ya kimkakati, na Balozi Nyamanga aongoza ujumbe wa Tanzania mkutano wa 21 baraza la mawaziri OACPS. Kata kiu ya michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti limeandika Last Dance ikimwonyesha gwiji wa soka wa Argentina Lionel Messi sanjari na Lamine Yamal, ambapo mataifa yao yanakutana kwenye finali ya World Cup Spain versus Argentina. Mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Matatu usajili wa kiungo Yanga ni katika ukurasa wa pili. Bondia mkongomani achomwa moto Sauzi. Nyota Simba apewa masharti, ukurasa wa pili, na LeBron kubadili ratiba NBA. Hii ni Front Page Recap, mimi naitwa Kuddoz.